Ndugu waandishi wa habari, tunashukuru sana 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 kwa mwitikio wenu. Leo tuliwaita hapa na ukiangalia mbele yenu iko timu ambayo kiuhalisia kwenye swala la entertainment ya nchi yetu ya Tanzania tunasema ni A-list. Niko na DJ, moja kati ya ma DJ wakubwa international. Maana tumeshazoeana DJ akiwa tu anakaa Bongo mnaona kama sio international. RJ the DJ ni international DJ kwa sababu tayari ameshasafiri nchi nyingi kwa ajili ya kwenda kuiwakilisha nchi yetu ya Tanzania na kukifumua kwelikweli, na hizo nchi wanakubali, Dubai, sijui Marekani, kila kona, Canada, nchi zote za Europe ametembea. Lakini pembeni yangu pia yupo Angel Nyigu. Unajua ukisikia Nyigu unaona kama vile jina limekaa Uswahilini sana, lakini ni international dancer. Na ni international dancer kwa sababu gani? Ameshasafiri nchi mbalimbali kwa ajili ya kwenda kuwafundisha wazungu kwa hivi watu weusi wote wanaitwa Waswahili au? Wazungu kwa watu weusi, ma Black America pamoja na nchi zote za Asia kwa ajili ya kwenda kuwafundisha wajue kucheza mziki wetu wa Tanzania, mziki wa Afrika kwa ujumla. Lakini pia niko na Tambwe, moja kati ya mapresenter international. Sina uhakika sana kama amesafiri Ulaya sana, lakini ni international kwa sababu ana uwezo wa kumhoji mtu yoyote kutoka nchi yoyote anayeongea lugha yoyote, kwa sababu yeye anaweza kuongea lugha nyingi. Anahoji Kiingereza, anaweza kuhoji Kiswahili, anaweza kuhoji lugha yoyote utakayokuja nayo, utakutana naye na international presenter kutoka Wasafi, Wasafi FM, The Switch. Lakini niko na RJ kama nilivyosema mwanzoni, ni kaka yake na Diamond, na mimi ni chawa wa Diamondplatnumz, naitwa Baba P, lakini ni CEO wa 7 Media. Msichukie sana kushika mic, lakini ni vitu vya kawaida. Ni CEO, siwezi kujifuta CEO wangu. So I'm so happy to be here. Na lengo la kuwaita, lengo ni hili hapa nyuma. Tunaye msanii wa kuitwa Matutu Nyabange. Huyu leo hii hapa ndio ametukusanya. Lengo ni moja tu. Ametoa ngoma yake inaitwa Juruka. Ni moja kati ya ngoma ambayo inafanya vizuri sana duniani. Na sisi kama Watanzania, watu wa entertainment, kama nilivyosema A-list hapa, tukasema hatuwezi kuacha kumsupport Mtanzania mwenzetu ambaye anafanya vizuri international. Kwa tukasema kwa namna moja au nyingine tushirikiane na Watanzania kutangaza challenge mpya ambayo inaitwa Juruka Challenge. Sijui kama unanielewa. Inaitwa Juruka Challenge, na gharama ya challenge hii ni dola 100,000. Tutaelezea. Na mtu akisikia dola 100,000 haelewi. Dola 100,000 ni sawasawa na milioni 270. Milioni 270 inaenda kugawanywaje kwa Watanzania na kwa watu wote ambao watasupport Juruka Challenge. First of all, tutaanzia kwa madansa. Madansa, Engineer utakuja hapo utaelezea. Madansa, jukumu ambalo mmepewa ni kutengeneza challenge. Jamani, siwezi kuwa naongea na watu wanaongea huko. Mabouncer, tunaomba mtoke nje, huu muda hamwezi kulinda walinzi. Please. Kama Diamond umechapa. Siwezi kuwa naongea na watu wanaongea. Madansa wana shughuli kubwa. Moja kati ya shughuli kubwa walionayo, kila dansa aliyepo nchini Tanzania ana jukumu la kutengeneza challenge ya Juruka Challenge. Cha kwanza, rekodi video 5 sehemu tofauti tofauti, kisha ziposti kwenye peji yako ukicheza wimbo wetu wa Juruka ambao ni wa Matutu Nyabange. Cheza vile ambavyo unaona hii inaweza ikawa ndio challenge bora kuzidi challenge zingine zitakazofuata mbele yako. Video 5 ziposti kwenye peji yako ya Instagram, au kama ni Twitter, au kama ni sehemu nyingine yoyote, post TikTok. Yes, kisha wakati unaiposti mkolabo, collaboration kwa wa kuitwa Matutu Nyabange. Ukienda kwenye Instagram unaandika matutu_Nyabange. Mcollaborate ili ajue kwamba kuna mtu amecheza wimbo wangu na yeye ata accept, ili kuonesha Watanzania gani au wa mashabiki gani watapenda namna ulivyocheza. Mtu yoyote au dancer yoyote ambaye challenge yake itapata viewers wengi, au itapata comments nyingi, itapata engagement kubwa, basi ndiye atakuwa mshindi wetu namba 1. Na kwa huyu mshindi namba 1 atapata shilingi milioni 3 cash kutoka kwa Matutu Nyabange. Lakini mshindi wa pili atapata shilingi milioni 2 cash kutoka kwa Matutu Nyabange. Na hizo hela tayari tumeshapewa sisi hapa Tanzania, kwa hakuna process. Ni kwamba ukicheza ukipata engagement kubwa, sisi tunakupa hela yako. Mshindi wa tatu atapata shilingi milioni 1. Kwa hiyo itakuwa imetoka kwa wale ambao wataonesha challenge bora kabisa. Haya, kwa watu wa mtaani sasa, wewe sio dancer. Au sio bana, wewe sio dancer, wewe ni mzurulaji tu na kila kitu, hii dili halijakupita. Mtu wa mtaani yoyote ambaye anaiona hii ngoma anaweza akaicheza vile ambavyo anacheza kama shabiki. Maana kuna mtu anacheza kama dancer na kuna mtu anacheza kama shabiki. Cheza challenge ya Matutu Nyabange, ngoma inaitwa Juruka. Sisi tunaenda, unapopost unatucollaborate, kisha unamfollow Matutu. Kila anayecheza akipata engagement kubwa anajipatia shilingi milioni 1, na ndio maana zimetengwa milioni 270. Ni kwa sababu milioni 50 itaenda kwa madensa, lakini zinazobakia nakuja kutaja kundi lingine, lakini kundi ambalo litachukua fedha nyingi ni kundi la mashabiki ambao yuko club na washikaji wake wana bang, wanaruka, wanacheza, wanajirekodi. Hilo group lenu la mtaani la walevi, wanywa pombe, watu ambao mna fundi mafundi garage, sio mafundi nini, hilo group lenu linaweza kujikuta linaokota milioni kupitia kwa Matutu Nyabange. Kundi la pili ni kundi la DJs. That's why tuko na DJ RJ kwa ajili ya kuwakilisha ma DJ wenzako. Ma DJ wote mna nafasi ya kuchukua fedha katika hii milioni 270 iliyotoka Marekani. Njia pekee ya DJ kuweza kushinda ni moja. Wakati unalipiga Juruka, watu wana vibe, unakuwa na chawa wako mmoja na kurekodi, au sio bana, ile vibe yako, namna unavyolimix, namna ambavyo unawabengisha watu wanaruka na kila kitu, sehemu tofauti tofauti. Tupate video 5 kwa kila DJ, na DJ ambaye atapata engagement kubwa, wa kwanza atakayepata viewers wengi, engagement kubwa, atajipatia shilingi milioni 5. Una post kwenye Instagram yako video, unamcollaborate Matutu na unanicollaborate na mimi kama mtoa hela. Sitoi hela kwa mtu ambaye anajifanya eti amejiposti mwenyewe amejifungia. Hapana, lazima tuone.
Na hashtag pia weke challenge.
Yes, unaweka hashtag Juruka Challenge. Mshindi wa kwanza DJ atapata milioni 3 cash, lakini DJ atakayepata viewers wengi namba 2 atapata shilingi milioni 2 cash, na DJ atakayepata viewers namba 3 atapata shilingi milioni 1 cash. Sasa umeona jinsi tulivyoicollaborate. Tumeicollabo kati ya DJ na mashabiki wake. Kwa hiyo unaweza kukuta wakati DJ anakiamsha, yeye akaokota milioni 3 na wale mashabiki wanaobeng na wenyewe wakajirekodi na wenyewe wakaokota milioni milioni. Sijui kama unanielewa. Na narudia tena, milioni milioni sio milioni kwa kikundi. Yaani kama mko kikundi cha watu 10, ina maana kila mmoja wenu ataokota milioni. Tunachotaka mpate viewers wengi kuzidi watu wengine. Kwa hiyo unaweza ukajikuta mkatengeneza kikundi chenu cha walevi tu, mko mtungi, mko 7, mkokota milioni 7 mkalipa na hiyo bili. Sijui kama unanielewa vizuri. Hizi ni hela zimetoka Marekani, sio za kwangu. Ni hela za Matutu Nyabange, na challenge inaitwa Juruka Challenge. Kwa presenter, ndio maana uko hapa tajiri yangu. Kwa mapresenter, wakati kabla DJ hajapiga goma, kuna maneno ambayo mapresenter huwa wanaongea. Sio kama unanielewa tajiri yangu. Kuna maneno ambayo mapresenter huwa wanaipamba ngoma namna, kwa sababu ngoma ni kali automatic. Kwa hata huyo bosi wako hawezi kufukuza kazi kwa kuisifia ngoma kali ya Juruka. Kwa hiyo ni namna ambavyo utaipamba ngoma na kila kitu. Tupate hizo klipu kwa siku tofauti tofauti, klipu 5 ukitupostia ukatucollaborate Bwana Tambwe, mimi pamoja na bosi wangu anaitwa Matutu Nyabange. Naomba hii collaborate muikalili vizuri. Ni Matutu underscore Nyabange. Kwenye bange najua mnapenda sana wa baadhi ya watu, lakini ni Nyabange. Matutu Nyabange. Mcollaborate ili tuweze kuona namna ambavyo presenter ameisifia ngoma yetu, ameipa nafasi ngoma yetu. Na kwa mapresenter atakayepata viewers wengi pia atapata milioni 3, Lakini wa pili atapata milioni 2 na watatu atapata milioni 1. That's why niko hapa na timu imeenea. So kwa kusema hayo machache, nataka niwape nafasi pia mapresenter ambao wako hapa, dancer ambaye yuko hapa pamoja na DJ RJ ambaye yuko hapa, ili watuambie maoni yao mawili matatu, kwa sababu ngoma tayari iko mtaani, and then baada ya hapo tutafanya uzinduzi wa video ya Juluka hapa hapa Hyatt. Kumbuka hapa ni Hyatt, msione hapa nyuma tumeweka mabango. Hapa ni Hyatt Kilimanjaro, ni hoteli kubwa, ndio maana tunatangaza hela nyingi, milioni 270, huwezi kuzitangaza kona bar, haiwezekani.
Yes. Ni project kubwa. Yeah.
Lazima uje sehemu ambayo inaendana na hizo hela, sio watu wakaja kutukaba bure.
Okay.
Tuanze na ladies.
Ladies first, I think.
Wewe naye Tambwe, hivi Mungu atakuja kukusaidia kweli kwa namna unavyopenda wanawake? Sogea.
Habari. Nadhani kila kitu ameongea, labda tu mimi nikazie kwa upande wa dancing. Lazima ufanye video tano na mind you, sio kwamba kuna challenge ya Juluka ipo tayari. Lakini ni open, unaweza ukatengeneza kitu chochote, be creative, uongeze ujuzi wako, una chance ya kujishindia milioni 3 kwa mshindi wa kwanza, milioni 2 kwa mshindi wa pili na milioni 1 mshindi wa tatu.
Tatu. Yeah.
Unachotakiwa tu ni kucollab Matutu_Nyabange and also kupata engagement nyingi, likes, share na comment, na pia kumotivate wengine waweze kupata, waweze kujoin challenge mkajishindia hiyo pesa. So hivyo tu.
Okay. Nadhani mmesikia kutoka kwa Angel. Sio lazima ufuatishe vile ambavyo wamecheza wa South Africa na nini, kwa sababu hii ngoma ya Juluka amemshirikisha nani?
Juluka.
Anaitwa Chinei?
Shley.
Chilei.
Shley, Shley.
Chilei.
Shley, yeah.
Yes. Amemshirikisha Chilei ambaye mnamjua ni mbaya sana katika mambo ya kudondoka. Tuko na RJ the DJ. Niambie baba.
Mi nadhani alichokifanya Matutu yeye sio kama tu labda anataka labda ngoma yake isambae na nini, kwa sababu tayari ni ngoma ambayo iko mtaani tayari.
Yeah.
Nadhani anahitaji labda kugawana yes, na vijana na nini na nini, kwa sababu ma DJ wanapiga nyimbo nini, wanaposti katika peji zao nini, madancers wanacheza bure tu nini, umeelewa?
Risk. Na yeah.
Na hamna mtu ambaye hataki kupiga nyimbo mpya kama DJ, hamna dancer ambaye hataki kucheza ngoma ambayo imehit.
Yeah. Ngoma mpya.
Kwa labda tumpongeze Matutu kwa kuona labda agawane kidogo alichokuwa nacho kikubwa hivyo. Kwa hiyo DJs wenzangu nini, dancers, ma presenters, tuingie kazini tuokote huo mzigo.
Yes.
Yeah.
Haya, presenter. Tambwe, nakubali baba.
Yeah. First of all, kwanza mi ningependa kusema nafasi kama hii ni nafasi ambayo ya kipekee sana na nadhani ni ubunifu wa kupongezwa kwa Matutu. Wimbo wake so far unafanya vizuri sana. Yeah, lakini pia wimbo wa Juluka ukiangalia hata nje ya nchi, kwa mfano Nigeria, kwenye Shazam ulienda mpaka nafasi ya 3. Kwa hiyo ni wimbo ambao watu wanatamani kuusikiliza, kuufuatilia kwa sababu ni wimbo ambao una vibe. Na Shazam mpaka mtu kaenda kuushazam tena kwenye nchi kama Nigeria ambayo ni soko gumu, maana yake ngoma ni kali. So hii yote inaonyesha ni jinsi gani wimbo kwanza ni mzuri na ni wimbo ambao una vibe, unachezeka, yani sio wimbo mgumu, alafu unahitaji tu ubunifu.
Yeah.
Cha msingi kwa presenters kama ambavyo umesema, nadhani hii ni sehemu nyingine nzuri ya kila presenter naye kuonesha ubunifu wake namna gani anaweza akaongea akaupamba, kwa sababu ndo kazi yetu ambayo tunaifanya kila siku.
Yeah. That's true. That's true.
And then hizo challenges zifanyike. Cha msingi ni kufollow account ya Matutu Nyabange, lakini kingine ukiweka clip yako hizo tano, hakikisha una collaborate Matutu_Nyabange, of course Baba Levo.
Matutu. Yes. Yeah.
Lakini kingine usisahau kuweka ile hashtag ya Juluka Challenge, ili sasa mtu akienda hata kwenye mtandao ni rahisi kuja kufuatilia, kwa sababu pia unafahamu tunapishana masaa, tunapishana muda, na sometimes mtu anaweza kawa busy, labda umemcollaborate yes, lakini kuja kuiona ikachukua muda.
Yeah. Yes. Kukuona.
Na ukienda kwenye hashtag ni rahisi kuangalia clip ngapi zimepostiwa na ipi ambayo imefanya vizuri zaidi.
Imetenda za, yeah, that's true.
So usisahau kuweka hiyo hashtag ya Juluka Challenge.
Juluka challenge.
Na kingine, nafasi kama hizi zinatokea mara chache sana. Nadhani huu ndo kama ubunifu wa kwanza mi kuona like presenters pia na wenyewe wanajaliwa, sababu katikati challenge nyingi zimekuwa zikifanyika na dancers tu, lakini this time unaona ni DJs wanakuwa included, presenters wanakuwa included, which is ni kitu kikubwa, lakini ile kwenda kuwafikia mashabiki na yenyewe ilikuwa haipo.
Yeah. Yeah. Yeah.
This time challenge hadi mashabiki pia inawahusu.
Mashabiki wenyewe wanaokota.
Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana, na nadhani watu wasichoke, wafanye clip nyingi.
Yeah.
Afu hizo tano unajua ni clip chache sana, eh?
Yeah.
Yaani kwa sababu siku hizi mambo ya mtandao, bando na nini ni rahisi.
Na yani ni mambo mengi
Kwa hiyo mimi nadhani hizo tano zinatosha kabisa.
zinatosha.
So cha msingi presenters, DJs, dancers, mashabiki wote, nafasi ndio hii hapa. Juluka Challenge ishazinduliwa rasmi, watu wapige mawe.
Haya. Nadhani ndugu zangu waandishi wa habari, kwa namna moja au nyingine, Tunakubaliana kwamba Juruka Challenge is on right now. Sasa kuna watu wakasema, sasa mbona kama hii hela kama Baba Levo anataka kuigawa tu kwa mashabiki, anataka kuigawa kwa presenter, DJ na madensa. Online TV, watu wa online TV tunajua kwamba mnafanya kazi kubwa sana ya kupromote ngoma. Juruka Challenge haijawaacha watu wa online TV. Sasa nyie kazi pekee mnatakiwa kuifanya, cha kwanza, hizi challenge zote ambazo tutakuwa tunapost, watu watakuwa na post zinashindanishwa, mzipeleke pia kwenye online TV zenu. Lakini pia mna nafasi ya kutengeneza watu wenu huko huko mtaani, kwamba watu wamepelekwa kule wamepostiwa, lakini sisi, mimi bana, labda kama mimi kama 7 Media, mimi kama Rick Media na nani media ziko nyingi, Bongo 5, Karima Story, nani nani.
Kuripoti
Naona hapa kuna Bongo 24, SN, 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 SN nini?
SNS.
SNS, simulizi za sauti. Wote mna nafasi ya kumtengeneza mtu yoyote, mkaipost video, mkatucollaborate sisi tukaona hii imetengenezwa na online fulani. Lakini pia video mtakazozipost kutoka kwetu tunaenda kuziangalia kupitia kwenu, tuone je, ni online gani ambao imeposti challenge yetu na imepata viewers wengi. Online ni tofauti, budget yao ni tofauti na ma DJ, tofauti na watu wengine. Online ni milioni 4 na online TV zitakazopata milioni 4 4 ni 3, hazina utofauti, ni milioni 4, milioni 4, milioni 4, ni flat rate.
Flat.
Kwa nadhani mnaona milioni 270 alichokifanya Matutu Nyabange ni kuhakikisha kama alivyosema huyu, hizi hela anazisplit kwa Watanzania tufurahie mafanikio yake.
Matutu.
Yeye yuko zake Marekani, anaishi Marekani, ana raha zake Marekani, lakini akasema natoa dola 100,000 ambayo ni sawa na milioni 270 iende Tanzania, ikasplit kwa wale ambao wananisupport, wale ambao wananipenda kupitia Juruka Challenge. Hakuna mtu ambaye amebakia. Wewe mama muuza vitumbua huko mtaani, huko nini, wakati unauza vitumbua vyako, tengeneza kastaili kako kwa kuuza vitumbua huko unacheza Juruka Challenge. Hela milioni 1 iko kwa ajili yako. Utoke sasa kwenye kuuza vitumbua, uhame uende kwenye level nyingine. Na uzuri huu ni mziki. Mziki unahusisha watu wa kila rika. Kuna madogo huwa wanaua sana. Tunaona kuna madogo huwa wanasafirishwa mpaka wanaenda Marekani, wapi wapi. Makundi yenu fanyeni challenge ya Juruka Challenge na mtakuja kunishukuru kwamba hela zipo. Na challenge hii imeanza leo na itaisha tarehe 1 mwezi wa 10. Tutakuwa tayari tumeshapata washindi. Katikati tutakuwa tunawatoa washindi mmoja baada ya mwingine, lakini tarehe 1 mwezi wa 10 sasa goma litakuwa linaendelea lenyewe mtaani. Kama kuna mtu ana swali, ana majibu, ana mawazo, tuko tayari. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kumwakilisha Matutu Nyabange ambaye yeye yuko Marekani. Mwenye swali? Yes.
Mimi naitwa Mr. Mame kutoka Bongo 24 hapo.
Yeah.
Kwanza hii ni fursa pia kwa Tanzania na vijana, kwa sababu sio swala dogo, mamilioni tu ndio yametajwa hapa.
Yeah.
Lakini inawezekana kuna watu wakawa wanajiuliza ambao wanatazama hapo, mfumo wa utoaji fedha zitakuwaje?
Yeah.
Lakini pia mtu sawa ameshinda fedha akapata fursa, kwa sababu ni dansa labda ameshinda hapo, kuna wasanii, inawezekana ikawa source of ajira yake permanent labda, lakini pia labda kwa watangazaji let's say kupata, au kwa ma DJ mtu kupata backup ya msanii kwamba anapata bahati ya kwamba bana, labda hii sasa hivi DJ wangu kutoka Tanzania kwenye hii challenge.
Yeah. Yeah. Okay, amezungumzia ni namna gani ambayo tutapata washindi. Nilielezea labda kama hakusikia vizuri, lakini njia pekee ya kuwapata washindi, njia ya kwanza kwa madensa ni kuicheza ngoma yetu ya Juruka na kujirekodi klipu 5 ambazo utaziposti kwenye page yako ya Instagram ukicollaborate na Matutu Nyabange, and then na mimi pia ni collaborate ili nione, and then uchaguliwi kucheza style. Kuna challenge ipo, amesema Angel Nyigu hapa, lakini wewe pia unaweza ukatengeneza style zako ambazo unaamini Matutu akiona itakuwa the best, Watanzania wakiona itakuwa the best, mashabiki wakiona itakuwa the best. Challenge itakayopata viewers wengi, itakayopata engagement kubwa, tutawatangaza kama tunavyotangaza hivi leo. Tutatangaza maana The best DJ tutaita mwandishi wa habari ambao watakuja bana, the best DJ tutamkabidhi cheki yake ya milioni yake 3. Best presenter ambaye amepresent vizuri tutamkabidhi cheki yake milioni 3, kama ni milioni 2 ni milioni 1 watapata. Umeelewa vizuri? Vivyo hivyo kwa madensa, vivyo hivyo kwa mashabiki. Mashabiki wale wakishaposti wakatucollaborate, au sio bwana, kama kikundi chao wamecheza wakiwa wanakunywa wanaenjoy, sisi tutaona na tutatangaza bwana, kile kikundi cha mashabiki sio lazima wawe wanakunywa pombe. Inaweza kama wacheza mpira, timu za mpira, timu za vitu ni vingi sana watu wanaweza wakacheza ambao sio madensa, wao ni mashabiki, maana watu wa vibe.
Camps. Vibe tu.
Kwa hiyo tutaona na tutatangaza bana, watu ambao vibe lao limekubalika kitaa ni hawa hapa, wanatoka Arusha, wanatoka Mbeya, wanatoka hapa, na kama mko mkoani utaletwa hapa. Mtaletwa hapa. Kama mnaweza kusafiri mtasafiri, hata DJ, hata presenter, kama uko popote tutakuleta hapa, tutakabidhi mbele ya umma cheki yako na maisha mengine yataendelea. So hii ni Juruka Challenge. Hela zimetoka Marekani, sio za kwetu. Ni hela zinatakiwa ziende kwa mashabiki, ziende kwa ma DJ, ziende kwa mapresenter, ziende kwa madensa. That enough. Umeona bana?
Na labda kwa kuongezea hapo kwenye kwa nini kigezo kimekuwa ni impression au viewers.
Yeah.
Mtu anaweza kajiuliza swali, labda tungetaka tuangalie ubora wa mtu anavyocheza au mtu anavyofanya. Unajua hauwezi kupata viewers wengi kwenye clip yako au impression kubwa kama content yako sio nzuri, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo hata nyie mkifanya habari, content nzuri utakayoipeleka mtandaoni, si ndio inakuwaga inapata namba kubwa?
Yeah, that true.
Manake engagement pia inatokana na ubora wa hiyo clip ambayo imepostiwa. Kwa hiyo tunaamini kwamba impression na viewers wakiwa wengi ni kutokana na kitu kizuri ambacho mtu amekifanya.
Yeah.
Ndio maana tunasema fanya clip 5 at least kila moja iweze kuwafikia watu wengi sana. Ni wewe mwenyewe hapo kuwa mjanja kutag washikaji zako, watu wako waende wakaiangalie clip yako, waweke ma comment watu wako, engage watu wengi zaidi ili ifike mbali, iwe na viewers wengi.
Yeah.
Nafasi ni rahisi sana kuweza kushinda.
That true. Mwingine mwenye swali? Aha.
Mimi ni Tanzania.
Soko la mziki ni kubwa sana. Huwezi eti ukitoa wimbo wengine wote wasitoe, haiwezekani. Wala haijawahi kutokea hiyo. Nyatutu ametoa ngoma yake ina mfumo wake. Zuchu atatoa nyimbo yake na mfumo wake. Mimi mwenyewe natoa wimbo wangu una mfumo wangu, na kila mtu ana namna yake ya kupromote wimbo, na kila mtu ana sauti yake, ana mashabiki wake, na mashabiki wengine ni hao wao, tunakutana tena kwa pamoja. So kwa kivyovyote vile wasanii wengine wana nafasi ya kutoa ngoma kama amejipanga kwa promotion. Kama msanii hujajipanga kwa promotion, weka nyimbo yako kwenye kabati, weka ngoma zako kwenye kabati, weka wimbo wako kwenye kabati, usirogwe. Sijui kama unanielewa. Diamond tunamjua amejipanga. We msanii mwingine Matutu yuko mtaani, ukipenetratisha wimbo wako ambao hauna nguvu, tafsiri yake ni kwamba itakuwa ni kama vile umemuingiza Shabani kwa shebe, itaonekana ni Matutu pia na hiyo ngoma yako. So please, kama ngoma yako msanii, kwa hizi siku nilizotangaza za challenge, kama ngoma yako huna uwezo wa kuipush vya kutosha, weka ndani. Tunajua soko ni pana, lakini challenge inaenda kukamata kijiji. Kila mtu anawaza kuhusiana na Juruka. That enough. Nadhani nimekujibu vya kutosha. Twende kwa mwingine. Maswali mawili ya mwisho. Nadhani maswali hamna, sio mengi.
Nimalizie.
Sio siasa hii.
Kwanza mimi nipongeze kwa kile ambacho kimefanyika kama wengine ametoka kuongea hapa. Maoni yangu ama swali langu nataka niulize, pengine watu wamevutiwa na hichi, mimi mwenyewe pia nimevutiwa. Katika kutangaza washindi, kuna namna yote ambayo mmepanga labda watoto pia naye aweze kuwepo, watu waweze kumuona, kwa sababu pia ni love, unajua kufanya ngoma ya mtu pia kiasi kwamba kuna pesa inatoka, kumuona pia watu itakuwa pia ni kitu fulani extra.
Yeah.
Kuna hizo procedure ambazo zinafanyika pia na yeye aje watu muone.
Ni mambo tu ya communication. Unajua Matutu maisha yake yote anaishi zake Marekani. Ni mtu ambaye Mungu amemjalia na ndio maana umeona ametuletea hela. Sasa kuna mtu anaweza kusema, usituletee tu hela, tunakutaka na wewe. So we need to talk with him. Tutaongea naye kama wazo kiongozi.
Kama wazo.
Sasa watu wamekukubali, challenge imeitika. Sasa washindi wanataka hata wakuhug, wasikie perfume za Marekani za wapi, wasikie mambo mazuri ambayo uko nayo, au sio bana? Na najua hao watu hivyo wanataka waokote zaidi. Ni kwamba wameona sisi wapambe watutaki, wanataka tajiri ili waokote.
Online hiyo. Njia hiyo.
Wala hiyo sio tatizo. Au sio? Tutaongea na Matutu, ni mtu wa watu, na ili ni jambo dogo tu, nauli kutoka Marekani kuja hapa Tanzania na kurudi ni milioni 4.
Dakika 0.
Kwa hiyo kama mtu ameweza kutoa milioni 270, ni rahisi kuweza kumconnect naye, kuconnect na mashabiki pia. So tutaongea naye.
Lakini cha msingi na sisi wenyewe tukionyesha love ya kucheza zaidi, kupromote zaidi, kupost na nini, inakuwa ni rahisi, naye mwenyewe anaona hiyo love kweli.
Yeah, inamvutia zaidi. Yes.
Watu wameitika kwenye challenge na nini. Hivyo ndo vitu vya kumfanya pia mtu naone da.
Atadondoka Matutu. Yes. Ray, uko na lolote? Kuna t-shirt? Yes. Sasa.